Swali, karibu kwenye exclusive interview na Hamisi Jocelyn Tambwe, mmoja wa wafungaji bora katika ligi ya daraja la kwanza. Bro, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Hongera kuwa mfungaji bora.
Asante sana. Sio mfungaji bora ndugu yangu, nimezidiwa.
Umezidiwa.
Nimechukua nafasi ya pili kama sahau. Yeah.
Moto wako sasa hivi sasa tunauhamishia kwenye Premier League kwa maana mmeshapanda ligi kuu. Tutegemee kumuona Tambwe moto ule ule ambao alituachia Premier League ndio unaenda kuendelea.
Kama kawaida kwa sababu nimetoka ligi daraja la kwanza, nimefanya vizuri na timu pia imefanya vizuri, nimepandisha timu. Kwa hiyo najua na najiamini nitaendeleza vile vile gisi nilikuwa, ndio nitaendelea Premier League.
Furaha yako ikoje kuona umepandisha ligi kuu kutoka timu ligi daraja la kwanza kuja ligi kuu?
Kubwa sana, furaha ni kubwa sana kwa sababu ni CV najiandikishia. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuona nimepandisha timu na ndio ilikuwa malengo yangu na malengo ya timu pia.
Tambwe, umecheza timu kubwa Simba na Yanga. Watu wanaanza kujiuliza, yani kwa nini uliamua, umetoka kucheza timu kubwa Premier tena katika mafanikio ya hali ya juu ukaja kuamua kucheza kwenye ligi ambayo watu wanachukulia kama ligi ndogo?
Nitaka kuwaonesha kwa sababu walisema eti jamaa ameisha. No, sasa kwa hiyo mimi nitaka kuwaonesha kama acha nirudi chini basi niwaoneshe basi na chini kama nafaa. Ndio nikaamua kurudi chini kwa sababu ofa zilikuwa nyingi za Premier, za sehemu nyingine pia nchi zingine zilikuwepo. Lakini nikaamua nikasema acha nirudi chini niwaoneshe.
Tumeona sasa hivi kwenye ufungaji bora upande wa ligi kuu yupo George Mpole, akina Mayele, akina Kagere, akina John Bocco. Umejipangaje sasa kuja na kuleta challenge pale kutazama timu yenu ndo kwanza inakuwa ngeni lakini yenye wachezaji ni wazoefu kwenye ligi kuu?
Nafikiri hakuna mwenye anijui ndugu yangu. Sasa kwa hiyo ni yale yale, nitafanya yale yale tu kama kawaida yangu. Mungu kipaji changu Mungu alinijalia cha kufunga, basi nitawaonesha tena. Ndio.
Tambwe, tayari championship imekwisha kumalizika. Tusubiri msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Pengine tunaweza tukakuona timu tofauti na DTB.
Inawezekana. Kwa mimi si mchezaji. Mimi mchezaji, lakini sasa hivi bado niko DTB.
Lakini unatamani ucheze DTB hata msimu mmoja miwili afu baadaye ndio move on.
Niko DTB, mimi mchezaji wa DTB na bado ningali DTB.
Lakini kama zikitokea ofa za timu hizi kubwa kutamani tena saini yako kwenda kuongeza nguvu kwenye vilabu vyao.
Ningali na mkataba na DTB. Waende waongee na uongozi wa DTB. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mchezaji wa DTB.
Umejifunza kitu gani katika ligi daraja la kwanza?
Nimejifunza vitu vingi sana. Sheria naweza sema. Kwa sababu gani? Kila mtu anachezea gisi anaona. Hakuna kamera. Ni waandishi wa habari muwagi kwa ligi daraja la kwanza muwagi. Unaona? Sasa kila mtu anakuwa anacheza kama vita. Tunaumiza nayo kule chini. Sometimes hata refa anaweza kapigwa. Mchezaji mwenzako anaweza kupiga ngumi. Unaona kwa sababu gani? Hakuna kamera hizi muone eti zikimuona wanaweza kumfungia lakini hamna. Unaona sasa ile ligi ni ligi ngumu na changamoto nyingi sana ndugu yangu. Yeah.
Waambie mashabiki wa Premier League sasa kwamba Tambwe nakuja, moto wangu tunaufahamu, unatuaidia nini hapo? Waambie Watanzania sasa hapa Tambwe.
Tukutane ligi kuu. Kwa hiyo Tambwe ni yule yule wa Simba na Yanga, anakuja kuendeleza kazi yenyewe aliacha.
Kuna aina yote mpya ya ushangiliaji ambayo unaweza ukaja nayo?
Mimi nishafunga sana tena sana. Sasa kusema kushangilia mimi naona kawaida ndugu yangu.
Kuna watu wafalme kwenye ushangiliaji, staili zao zimekuwa za kupendwa.
Naona kawaida. Hivi ni vya kwao. Ninaweza nikasema kwanza nafikiri hawajafanya venye nilifanya mimi hapa. Sasa kwa hiyo mimi nishafunga sana sana na sasa kushangilia vishanipitiliza, vishapitiliza. Yaani nishaona kama kawaida tu.
Jukumu lako ni kufunga tu.
Mimi ni kufunga na twende katikati.
Tambwe, ushindani uliopo sasa hivi kwenye ligi kuu pengine unakupa wasiwasi wowote?
Hamna wasiwasi wowote kwa sababu ni ligi yenye nazoea, ligi najua. Hamna wasiwasi wowote. Kwa hiyo mimi nimekwambia hii ligi inatoka hii ligi daraja la kwanza ni ngumu kuliko huku juu. Huku juu wanacheza kiprofessional. Unaona wanacheza kiprofessional, lakini huku chini ni vita. So usione watu wanapandisha timu fikiri mchezo huku chini. Kuna vita sana ndugu yangu.
Na wale ambao sasa waambie walosema Tambwe kaisha, bwana aondoke, bwana Tambwe ana lolote.
Nilitoka na goli ngapi ligi daraja la kwanza?
Goli 14.
Okay. Wakati niko Premier, mimi nafikiri nilikuwa sizidi mu watatu wa kwanza Tanzania nzima, nilikuwa sizidi. Sasa kwa hiyo mimi hakuna atanibabaisha atafanya nini, ni kujiandaa tu vizuri, zoezi kama kawaida, kujituma kwako, jitihada zako zenyewe ndio zitakufanya unashamiri pale.
Lakini walivyoondoka Yanga kuondoka kwa ile heshima ambayo watu wengi walitegemea Tambwe. Sasa unarejea hakuja kuonesha sasa, jamani wananchi hamkunitendea heshima ambayo mimi nilifanya kwenye klabu yenu, sasa nataka nionyeshe kwenye kiona na DTB.
Kama wakuache nini wafanyiziaga na wenyewe watakuwa hawana nani, hawana roho ya nani ya shukrani. Kama wanaona mimi sijawafanyaga vitu. Kwa hata wewe unajua, wewe haujui.
Najua.
Nilifanya vitu gani Yanga?
Kwa mfungaji bora umebeba ligi.
Nilifanya vitu vikubwa sana, ubingwa mara tatu mfululizo ndugu yangu. Mfungaji bora mara ngapi? Yanga mara mbili, Yanga mara moja, Simba mara moja. Lakini hiyo misimu yote nilikuwa zidi watatu wale wa mwanzo. Sasa ndugu yangu vitu vidogo kweli hivyo. Huko kwa nilikuwa kwenyewe ni yale yale tulijaliwa kufunga ndugu yangu.
Bana, tuseme asante.
Haya, poa poa.
Tambwe, mimi naomba nikuulize, umecheza Simba, umecheza Yanga.